Unajifanya mjanja. Nilijua kuwa utakuja nyumbani. Umeleta ukaidi mkubwa sana katika ngome yetu. Nikwambia umtoe mwanangu.
Hapana! Siwezi kumtoa mwanangu. Kumbuka binti yangu ni huyo huyo mmoja. Ni bora mnitoe mimi kuliko mwanangu.
Unajifanya sikio la kufa. Sasa nitakuonyesha. Umezitoa wapi hizo nguvu? Unajifanya mjanja. Nitarudi kwa ajili yako.
Kafara inanipa machungu, vipi nimtoe mwanangu? Mtoto ndo tunu pekee naipenda, siwezi iacha ipotee, naipenda.
Naam.
Nimekuita hapa tuje tujadiliane.
Sawa.
Maana nimeshangazwa na nguvu alizokuwa nazo Mama Latifa.
Nguvu?
Ndio.
Nguvu gani hizo mkuu unazozungumzia?
Nilikutana naye wakati anakuja nyumbani kwangu. Na alikuwa bado analeta ukaidi.
Hivi Mama Latifa anajiamini nini huku?
Sijui. Na wakati najaribu kutaka kumpa adhabu, maana tulimwambia mtoe mwanae, nilijikuta nipo chini.
Inawezekana vipi?
Ndio kitu kinanishangaza. Maana nilimpa nguvu ndogo sana.
Mkuu, hapo mimi nahisi kuna namna ya kufanya, sio bure.
Mkuu, unahisi kwa hapo tufanyaje katika hili?
Kwa sababu haiwezekani. Na afu ukiangalia yeye na wewe, wewe una nguvu nyingi sana kumshinda yule. Sasa leo unavyoniambia mkuu wangu kusema yule kakushinda, ndio maana kakuuliza inawezekana vipi?
Cha ajabu zaidi, nilimpa nguvu ndogo sana. Ndio maana ikanishangaza, kazitoa wapi zile nguvu?
Mkuu, unahisi kwa hapo tufanyaje katika hili?
Okay. Sasa kuna sehemu naelekea.
Ni wapi mkuu sehemu yenyewe unayoenda hiyo?
Kuja kujua tukikutana kilingeni.
Kwani sipasi kujua?
Sio kwamba upaswi kujua. Unajua wazi kuwa siri zetu zote huwa tunazitaja tukiwa kilingeni. Kijana, nikutakie siku njema. Wacha nikalifanyie kazi.
Basi sawa mkuu.
Kila la heri.
Sawa. Hii inawezekana vipi?
Mama Latifa nguvu kazitolea wapi? Kiasi kwamba mpaka mkuu anamshinda. Kuna namna ya kufanya, sio bure.
Afadhali nimekuona. Ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naelekea pale gengeni.
Sasa kuna kitu nataka nikwambie. Bwana, toka siku ile mshangazi ulivyonifumania pale, yaani umenivurugia kila kitu. Vipi kwanza kuhusu mpango wangu wa namba?
Ochu. Siwezi kuwa na wewe.
Unajua ukiniambia hivyo kuhusu mpango wangu wa namba.
Ochu, wewe mume wa mtu. Siwezi kuwa na wewe.
Unajua ukiniambia hivyo unanikosea.
Hamna.
Sikiliza nikwambie, ule mimi mshangazi siupendi hata kidogo.
Ochu bwana.
Jambo lipo hivi. Unajua Lima, wewe ni mzuri sana. Yaani katika mwanamke muumbika, yaani wewe.
Acha bwana kunichekesha Ochu.
Kweli nakwambia, yaani kifupi umetoka kuteka moyo wangu mno. Yaani unajua maana hapa katikati, hapo mimi ndo naongoza namba moja.
Vipi kuhusu na yule mshangazi wako?
Mshangazi wako achana nao. Sikiliza, hapa tayari kushanuka. Ila cha muhimu kwanza nipe namba, alafu mengine tuongea vizuri ya baadaye.
Wacha mimi nitakujibu baadaye maana hapa.
Basi sawa. Mara ya pili nakosa rafiki yangu. Huyu katokea wapi huyu mshangazi huyu naye huyu? Mbona anivurugia mingo zetu? Mara ya pili, mara ya kwanza mama watoto mshangazi. Huyu naye katokea wapi kimbea mbea hichi? Alafu hiki kimbea hichi rafiki yangu hichi. Kinapita kina fence kabisa. Ah, ya siku rafiki yangu.
Mpenzi wangu, basi toka umehamia huku ndani hutaki kwenda kumuona mama. Na mama analalamika kweli ujue.
Afadhali umenikumbusha. Maana nimejisahau kabisa. Tatizo umezidi sana kwenye petipeti.
Sio kweli bwana, hawezi kumsahau mama.
Wiki hii tutaenda kumuona mama.
Mimi ningependa kesho tuende tukamuone mama. Maana siku yake analalamika na ananung'unikia mimi sio kweli, si unajua alinipa masharti.
Mwambie mdogo wako au sitaki kunifuatilia.
Mdogo wangu mimi kukuletea dharau gani?
Ndio. Wakati muda fulani natoka naenda chooni, akasimama pale mlangoni. Yaani maneno yake aliongelea, yani ya maneno ya shombo ya shiti. Mwambie sijapenda kabisa.
Sasa huyo?
Ndio yeye.
Wow, sana chezea. Anakuuliza maswali gani?
Hayo tuachane nayo. Kuna kitu kimekaa hapa. Lazima nikwambie.
Kitu gani?
Yaani mimi nimechoka maneno ya majirani. Sio majirani, sio kaka yako. Mimi nimechoka. Kwa ushauri wangu mimi hapa, bora tuuze hii nyumba, tuhamie hata Masaki.
Ha? Unaelewa unachoongea akilini mwako? Yaani tuuze nyumba ya babangu tuhamie Masaki.
Sasa mpenzi wangu, mimi nimechoka na malalamiko ya hapa. Kuna kila siku mimi nasemwa mimi tu. Unanipenda au unipendi?
Shida sio kukupenda, shida ni kuuza nyumba na kuhamia Masaki, mpenzi wangu. Mimi babangu alivyokufa, aliniambia nisiuze hii nyumba kweli.
Basi sikiliza. Niacha basi mimi niondoke kuanzia leo. Ubaki peke yako.
Sio unaondoka unaenda wapi?
Masaki.
Masaki una hela gani ya kwenda Masaki wewe? Sema unaona unanipeleka peleka bwana, sio kweli. Hata kama nakupenda, sio kweli bwana, unanipeleka peleka sana.
Acha mambo yako basi.
Nitaenda kuongea na dalali. Kuna dalali mmoja hivi namjua kitambi tambi hivi. Si namjua yule mnene mnene.
Yule mimi namjua.
Uza tu nyumba na utakubali masharti yangu, maanake nitakutia kwenye kichupa. Ndio kama kwenye kichupa basi siuzi nyumba.
Basi sawa.
Kwenye kichupa sawa. Gonga. Tunaenda kupika nini?
Leo maamuzi utatoa wewe.
Nakupikia ugali mlenda ili ukuje kwenda kumuona.
Sasa basi acha tuondoke ndani basi.
Haya basi mpenzi wangu simama. Ile gongo hiyo kila siku inafanya kazi bwana, niache nitasimama. Niache nitasimama bwana.
Shangazi anampenda Bisho apendeki, Bisho anampenda Kitenti ndo freshi. Mapenzi kwangu ukungu, sioni thamani yangu. Kafara inanipa machungu, vipi nimtoe mwanangu?
Wow. Pishana sana. Jana nimekutafuta sijakupata. Au jambo?
Jambo, kwema.
Wema. Vipi nimepata habari zako?
Umemtolea maneno ya shiti mpenzi wangu kule chooni. Kwa sababu gani?
Jana mimi nilikuwa na feeling zangu, nilikuwa nazungumza masuala yangu ya kazini. Sasa yeye kama amehisi namwambia yeye itakuwa amefanyaje? Amenikosea. Nilikuwa sina mpango wa kumwambia yeye jambo lingine lolote, ila yeye amejistukia ama kafanyaje? Ama kahisi.
Yaani toka ujio wa hichi kimme chake dada mrefu kama mkojo, yaani dada yangu amebadilika kabisa, si yule ambaye nimemzoea. Ana maelewano mazuri baina yangu mimi pamoja hata na mke wangu. Alafu isitoshe eti anafikiria kuuza nyumba marehemu baba. Sasa kama akiuza, sisi tutaenda kuishi wapi? Alafu kuna kitu amekisahau sijui. Baba alisema wazi, ile nyumba kama tumeichoka tuwape watoto yatima, au la tutengeneze msikiti. Hilo nalo kalisahau. Sasa mimi najua nini cha kufanya ili dada abadilike kabisa.
Unaona chombo hiko.
Kitu kimetulia. Wow.
Mimi nikikwambia kitu uhakika. Sio kama labda nataja hela au kitu chenyewe kiko kibovu kibovu hapa.
Sawa, sawa.
Yaani ni kitu ni uhakika damu.
Uhakika. Ndio. Sawa kabisa. Kwa hiyo maana hapa ndio mwisho, si ndio?
Hapo ndio mwisho.
Sawa. Mimi nishakuelewa.
Kitu pambe tu kama nataka labda kutengeneza hostel nakubali pia, mtu anataka kutengeneza makazi na maisha zaidi.
Ndio. Ndio.
Iko okay.
Basi sawa. Okay. Mimi nashukuru sana. Sasa ya kwa tuzungumze kidogo. Sasa kama tulivyozungumza, bosi yupo. Sawa. Ehe. Kama tulivyozungumza, narudia tena, kama tulivyozungumza.
Ndio nakuelewa.
Hela yangu bwana. Usije ukanigeuka.
Sasa nimekwambia wewe tafuta boss, mambo mengine yanaisha tu. Milioni 1 inishinde mimi lakini.
We nini? Eh? Milioni 1 afu acha masiala.
Kumbe
Wewe tumekubaliana kabisa milioni 10.
yote tisa, wewe niletee tu mibosi milioni 10 kwenye milioni 100 ishinde kutoka jamani. Ili mradi tu umemleta hapa bosi, mambo mengine yanaishi kiutaratibu kabisa. Yenyewe. Wewe pambana tu.
Mimi bwana wananijua vizuri, mimi mkorofi. Mimi ni mkorofi. Kitongoji kizima chote hiki wananitambua kama Dalali Opa ni nani. Sasa isije ikatokea nikaja nikakuweka kwenye huu msuli wangu. Wananijua. Ila
Pambana mzigo, si unaona mzigo wenyewe wakwenda, wewe unaonaje?
Oh, sawa. Lakini wananijua vizuri kitongoji kizima hiki kama Opa ni nani. Nisije nikakuweka kwenye ile msuli langu.
Wewe naye bwana, maneno hata mimi sipendi, nishakwambia nyumba yangu ina masheti mwisho mabosi yao.
Oh.
Sitaki wazidi mara unigonganishie hapa mara.
Haya, mimi lakini kinochaji mimi kinini? Hela yangu ingie.
Pambana na wasizidi madalali hao watatu. Nini tena? Nini tena? Mbona kafu?
Sasa sikia sasa. Yule alopita yule mimi ni mke wangu. Namjua vizuri.
Yaani we.
Sawa. Shindwa kufanya kazi mke basi nenda basi kafanye cha fanya hiyo kazi haraka. Mimi nataka kusafiri mwenzangu.
Sikia sasa, sikia. Tutazungumza.
Fanya hivyo bwana, mimi yote tisa ya mkio mimi hata yanihusu, mimi nachotaka tu hapa ni bosi kuniletea mnyae. Nenda, mimi nataka bosi, kesho nataka kusafiri. Kwa hiyo usiniangushe, jitahidi sawa?
Vipi nimtoe mwanangu?
Kaa jinga mke tunaongelea mambo ya heleti mke.
Mtoto ndo